Bwana, huyu mwanetu anaitwa Juan amepigika kiasi kwamba kodi ya nyumba tu ni mtiti kulipa. Huyu ni msanii wa uchoraji, lakini anachokipata kwenye hii kazi ni kiasi kidogo sana. Na hapa yupo mtaani anachora picha ya huyu binti ambaye ni mrembo sana. Wadada wenyewe walishangaa kazi waliopewa na mchizi. Sasa alikuwa amemaliza, wakati anataka kuanza kuchora picha nyingine, kuna mchizi mmoja ambaye ndio tajiri sana hapa mjini. Mchizi alipull up na bonge moja la ndinga, alafu upande wa pili amekaa demu wa zamani wa huyu mshikaji. Na anafanya hivi ili kumwaibisha tu jamaa mbele ya ex wake. Mchizi anamtupia kibunda, alafu anamwambia hiyo ni hela ambayo wewe unaingiza kwa siku nzima hapa. Basi mwanetu kwa aibu alifunga funga vitu vyake na ile pesa, alafu akaenda zake kwenye hiyo ndinga yake moja ina plasta kila mahali mzee. Kwa muonekano hii chuma huwezi jua mchizi ndo anaiendesha au hii chuma ndo inamuendesha mchizi. Basi mwana anafika mtaa, unaambiwa huu mtaa kila mtu ni mchoraji, unaweza ukasema ni mbingu ya wachoraji hapa duniani. We ni wengi kinyama. Basi mchizi kabla hajafika home, mwenye nyumba huyo hapa anataka kodi yake. Sasa mchizi amedaiwa kiasi kwamba amechoka, akachukua zile pesa na kumtupia yule mzee usoni, alafu akaondoka zake. Mzee akamwambia kumbuka hii ni ya mwezi uliopita, kwa hiyo mwezi huu mtiti uko pale pale tena. Juan kwa hasira akamwambia bwana mimi nitakupa kodi yako. Hii ilimuudhi sana mzee na kumtupia ile chupa ya maji. Sasa kikawaida unategemea mchizi atarudisha hii chupa kwa mzee kwa hasira, si ndio? Hapana, mchizi alichukua ile chupa akaikanyaga, kisha akaiweka kwenye furushi la chupa ambazo huwa anaziuza kila mwisho wa mwezi. Mwenye nyumba akamwambia umeona akili za kimaskini, ndio maana hata kodi tu ya mwezi mmoja inakushinda kulipa, maskini wewe. Ile kazi ni kazi, kwa hiyo respect sana kwa okota makopo wote. Anyway, jamaa leo alikuja kwenye hii gallery moja ambayo huwa anatamani sana kuja kushowcase kazi zake au kuonyesha michoro yake. Basi leo alikutana na bosi wa hapa, kwa hiyo akahitaji pesa kidogo ili jamaa aweze kuweka kazi zake. Na jamaa kuangalia hii pesa akamwambia hii haitoshi hata kukupa siku ya mita moja ya kuweka mchoro wako. Mchizi akaona jamaa anampotezea muda, lakini Juan hakumwacha, akaendelea kumuomba aweke picha zake eneo hili. Ila mchizi akamjibu ya kwamba sanaa yako ni uchafu tu mwanangu. Lakini jamaa akamwambia mimi sasa hivi niko vizuri, hata demu wangu Tian anakubali sana kazi zangu. Sasa hapa ndio kitu cha ajabu kinachotokea, kwa sababu huyu demu wa mchizi ni kipofu na amepoteza uoni wake miaka mingi sana iliyopita. Mchizi alimshangaa na kumuuliza, kwa hiyo wewe unakubali kabisa maoni ya huyo mchumba wako ambaye ni kipofu? Ushachanganyikiwa wewe. Alafu mchizi akamuonyesha picha moja ya kiazi kitamu, akamwambia unaona hii, mimi nikiangalia najisikia njaa tu, hicho ndicho ninachokiona. Alafu mchizi akaondoka zake ya kuendelea kusema chochote. Sasa kuhusu Tian ambaye hawezi kuona, alipata kazi ya kufanya massage kwenye saluni moja, lakini kazi yenyewe bwana ina udhalilishaji sana wa kijinsia, kwani wateja mara nyingi sana wamekuwa wakimshikashika. Basi leo wakati wanafanya hivyo wa machizi, Juan alikuwa ameshafika. Kwa hiyo wakati na wao wanatoka tu akawafanyia vile vile na kuwaambia kwamba mnajisikiaje sasa hivyo ndio huyo binti pia huwa anajisikia, akitegemea wataomba msamaha, lakini ghafla wana wakaanza kumtembezea mikono pamoja. Jamaa alichapika sana kiasi kwamba ilibidi arudi kuanza kusaidiwa na huyu girlfriend wake, lakini kwa sababu demu haoni, mchizi akamwambia nimewapiga kichizi, yani walikuwa wanalia, na demu akasema ya kweli, kwa sababu walikuwa wanawasikia kweli jamaa wakipiga kelele, kumbe jamaa ndo alikuwa anatembezewa mikono hatari. Basi mchizi akakumbuka bwana alimchukulia bidada baadhi ya zawadi na hivi viatu vilikuwa ni mojawapo. Basi walifurahi na kuanza kucheza pamoja. Sasa mchizi wakati anataka kumbusu huyu dada, bidada akauliza mbona kama kuna mtu mwingine humu? Dada akauliza ni nani? Jamaa akamwambia ah, huyu ni rafiki yangu tu bwana, amefukuzwa kwenye chumba chake na sasa anaishi na mimi hapa. Basi mchizi akamwakia mwanae kwamba angalie pembeni, lakini dada alikuwa hajisikii comfortable tena. Alafu kwenye scene nyingine washikaji zetu wako huku wanapiga maji, walipiga maji kinyama mpaka wakalala pale pale juu. Lakini ghafla Juan anaona spaceship ama ndege ya maalien inapita juu yao. Basi alishtuka sana na kujaribu kumwamsha mwenzie, lakini huyu jamaa alikuwa amelewa kiasi kwamba hata kujigusa. Basi cha ajabu kuna dada mmoja alishuka humu mwenye muonekano wa katuni pamoja na washikaji wengine wawili, huku wakiwa wanashangaa shangaa. Na cha ajabu ni kama walikuja eneo hili ili kuchora picha. Basi jamaa akajaribu kuwapiga picha, bahati mbaya kamera yake iliwaka tochi, kwa hiyo waliposhtuka wakapotea ghafla pamoja na ile ndege yao. Lakini Juan alishtukia kwamba waliacha kitu wale jamaa, na aliposogea alikuta ni kalamu. Kwa hiyo kwa sababu na yeye ni msanii alichukua, alafu akaenda zake kulala. Lakini alishangaa sana kwamba alipoamka alikuwa anakumbuka lile tukio vizuri sana, na alipomwambia rafiki yake jamaa akawa anamtania, kwani umekufa au ni mzimu? Mchizi akamwambia yupo serious, vingi vimetokea kule juu. Lakini cha ajabu rafiki yake na yeye akaanza kusema matukio ambayo yanafanana kabisa. Basi akashangaa labda rafiki yake naye aliona, lakini rafiki yake akamwambia ulikuwa unazungumza haya mambo kwenye ndoto, na hata cha ajabu uliamka na ukachora hii picha ya hawa alien bila wewe kujua. Kwa hiyo mchizi akaona jamaa yake itakuwa labda amechanganyikiwa au ni ndoto ya ajabu, akachimba kuendelea kuchora huko mtaani. Sasa leo mwanetu alikuwa anachora, alafu kuna moja ya kalamu ikawa imeisha na kuitafuta kupata. Basi akakumbuka ile kalamu ya wale alien, kwa hiyo akachukua ili kuitumia.
Basi akajaribisha hapa pembeni kwa kuchora tu mduara, lakini cha ajabu ule mduara ulibadilika na ukawa dhahabu. Mchizi alishtuka sana. Mchizi akaona, hebu ngoja nijaribu kuchora tufaa ama epo kwa Kiswahili, lakini cha ajabu nalo likatokea. Na kwa mshangao akang'ata lile epo, akashangaa, ni la kweli. Mchizi wala kuendelea kuchora tena, aliondoka pale pale akamchukua mwanae na wakarudi home haraka haraka. Alimuonyesha ile dhahabu pamoja na lile epo alilopata baada ya kuchora, lakini kama kawaida mwanae wala hakumwamini, alimuona huyu jamaa anachanganyikiwa. Mchizi alichukua vile vitu na kumshauri jamaa inabidi aende hospitali akachekiwe. Basi ili kumthibitishia mwanae kile kilichotokea, akachora kipande kikubwa sana cha dhahabu, lakini cha kushangaza ile dhahabu haikutokea. Basi mwana akachukua lile karatasi akalikunja kunja na kulitupa kabisa huko nje, lakini ghafla akasikia mtu analalamika. Alikuwa ni huyu mzee aliwalalamikia sana na kuambia, angalieni mmeniumiza hili karatasi lenu, lakini kushangaa ilikuwa ni kitofali alafu ni dhahabu. Akachimbia mfukoni akaondoka. Jamaa hili lilimshtua sana. Basi kweli hapa rafiki yake alikubali na kumwambia basi tuchore dhahabu kubwa sana ambayo itatufanya tuwe matajiri, na walipofanya hivyo ghafla dhahabu ile ilitokea kweli. Basi kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye kijumba kidogo, jamaa alichora bonge moja la jumba, alafu cha kushangaza chap, nyumba ile ilitokea. Watu hadi huku mtaani walishangaa, hii nyumba ya ajabu imetokea wapi ghafla hivi? Basi polisi nao walikuja na wakashangaa vile vile kama watu wengine wanavyoshangaa. Huyu polisi alishangaa nani aliyeweza kujenga nyumba hii haraka kiasi hiki. Basi polisi walisogea na kuanza kugonga mlango. Juan na rafiki yake hapa ndipo walipojua wamefanya makosa makubwa. Sasa Juan akaanza kujiuliza nawezaje kufuta huu mchoro. Basi alipoangalia ile kalamu vizuri akaona kitufe ambacho akibonyeza inafuta kila kitu alichochora. Na kweli ghafla tu ile nyumba ilipotea mbele ya macho ya kila mmoja, watu wote wakabaki wanashangaa. Hili lilikuwa tukio la kushangaza sana hapa mtaani. Basi Juan na rafiki yake waliporudi ndani, rafiki akamshauri wachore pesa kama milioni 2 hivi. Basi waliandika ile milioni 2 kama namba, na cha ajabu ilitokea kama namba tu angani inayoelea. Juan alichukua ile kalamu na kuchora mabunda makubwa sana ya pesa, lakini cha ajabu kweli zile pesa zilitokea na zikaanza kuwafunika kabisa humu ndani. Huku mwenye nyumba alitokea na kuanza kuwaka sana kwamba kwa nini hawa watu wanaacha uchafu nje ya nyumba yake. Huyu binti alijaribu kuwatetea wasanii wenzie, lakini mzee akamwambia nyamaza kabisa, huna usanii bali unajiuza tu hapa. Wakati wanaendelea kubishana hapa, basi Juan na rafiki yake walitokea wakiwa wamevaa mavazi ya kitajiri, wakasogea kwa mzee huku wanaongea kwa nyodo. Walikuwa wamevaa mavazi ya kitajiri sana ambayo yanavaliwa na watu wenye pesa, na ghafla walikuja watu wengine wakiwa wameshika pesa na kutangaza ya kwamba wamemlipia kila mmoja kodi kwa miaka 100 zaidi. Wakati mzee anajiuliza huyu jamaa ametoa wapi pesa zote hizi, lakini walikuwa hawajamaliza. Juan aliendelea kuwashangaza kila mmoja hapa mtaani, kwani leo alikuja na magari ya kifahari pamoja na wanawake, na hapa alikuwa ameandaa mji ambao siku zote alikuwa akiufikiria. Na hapa alimkuta yule ex wake akiwa na mchumba wake, huku jamaa ameshindwa kabisa kumnunulia huyu dada eneo ambalo alitaka. Basi Juan alimuita mhudumu wa hapa na kumwambia nipatie nyumba ambazo ni za ghali kabisa mnazouza eneo hili. Juan alilipa pale pale kwa pesa taslim, na yule ex wake alikuwa akijilaumu sana kwa nini alimwacha jamaa. Basi baadaye Juan akamchukua yule girlfriend wake ambaye ni kipofu na kumfanyia surprise kwamba amemnunulia hili eneo ni la kwake mwenyewe. Huyu dada alimuuliza, umeninunulia eneo la milioni 40 na kila mmoja anazungumza kuhusu wewe. Aliudhika kidogo, lakini aliendelea na sherehe za ufunguzi wa hili eneo la mchumba wake, na hili eneo zima lilikuwa limejaa wapiga muziki wakimkaribisha binti kwenye nyumba yake. Na kwa sababu huyo binti haoni, basi alimwajiri dada mmoja ambaye atakuwa anamuelezea kila kitu kuanzia baraza, vyumba na kila kitu kilichopo ndani ya jumba hili. Mchizi alimsurprise huyu dada kwa kumwomba uchumba mbele ya watu wote hapa, lakini dada alikataa na kuanza kuondoka. Alimfuata na kumuuliza endapo hampendi. Dada alisema nampenda, na mchizi akamuuliza kama kweli unanipenda basi ni kwa nini umekubali niaibike mbele za watu pale ndani? Akasema amefanya hivi ili kumsaidia mchizi, kwani angemuoa basi angekuwa na aibu ya kumuoa kipofu maisha yake yote, ila kwa sasa bado ana nafasi ya kumchagua mwanamke mwingine. Mchizi akamwambia mimi sio tajiri, bali kila ninachokifanya ni kutokana na usanii. Jamaa alitoa siri yake ya kwamba yeye huwa anachora vitu na ndipo vinavyotokea. Akatoa ile kalamu aliyopewa na alien akampatia huyu dada. Basi huyu dada aliposikia hivi akamwambia kama ni kweli basi nichoree macho ili na mimi niweze kuona. Jamaa alipenda hili wazo, kwa hiyo akachora macho mazuri sana ya binti mrembo kabisa. Chap chap mwana alichora yale macho. Sasa wakawa wanasubiri yaingie kwa huyu dada, lakini ghafla akayaona kwenye bega la rafiki yake, wote wakachanganyikiwa. Basi walikubaliana wafute yale macho na wachore uso mzima, labda hilo linaweza likafanya kazi. Lakini rafiki yake akamshauri, unaweza ukachora uso alafu ukatokea mbaya wa kutisha. Basi wakaamua wachore mwili mzima wa huyu dada na macho ili basi yatokee sehemu ile ile ambayo yanatakiwa kutokea.
Huu uchoraji ulimchukua kama masaa 5 hivi, na ulipokamilika kila mmoja akawa anasubiri kwa bashasha kuona kitakachotokea, lakini wala haikutokea. Dada akaona machizi wamemleta huku kumdhihaki, lakini ghafla alipofungua mlango akapotea, alafu tena ghafla akaja akatokea huku akiwa anaona. Wote walibaki wanashangaa. Basi jamaa alimchukua huyu dada na kumuonyesha maeneo mbalimbali ya hapa China. Basi hivyo ndivyo maisha ya hawa jamaa wawili yalipobadilika na kila mmoja alikuwa na furaha. Basi mchizi akapata maonyesho yake yeye mwenyewe na akaanza kuuza sanaa yake. Zilikuwa zinanunuliwa kwa bei kubwa ambayo hata mwanzo hakuwahi kuipata kabisa. Watu wenye utajiri walianza kununua picha zake kwa bei kubwa sana kwa sababu tu amebadilika na kuwa tajiri. Lakini sasa kumbe hii kalamu haichori tu vitu vipya, bali wanapochora kitu wanachokitaka basi kuna sehemu hicho kitu kinapotea. Kwa hiyo huyu dada alipopata macho yake, kuna mwigizaji mmoja maarufu akapoteza macho yake. Tukio lilikuwa kubwa na watu wakaanza kujiuliza macho ya yule mwigizaji yalienda wapi. Hata magari waliochora yaliondoka kwa watu ambao walikuwa wanaendesha, na hata zile pesa zilipotea benki, na watu wakaanza kujiuliza hiki ni nini kinatokea. Polisi walichanganyikiwa kujiuliza hiki ni nini kinachotokea. Mchizi aliyemuoa ex wake pia akaanza kupata wivu kwamba jamaa ametoa wapi utajiri mkubwa kiasi hiki ghafla. Na aliposikia kuhusu kiasi cha pesa kilichopotea benki, basi aliwapigia polisi na kuambia anamjua jamaa ambaye anaweza akawa amezichukua hizo pesa, kwani amepata utajiri wa ghafla. Na kweli polisi walipochunguza namba za pesa ambazo Juan alikuwa akitumia kununua vitu zilimatch vile vile na pesa zilizoibiwa benki. Polisi walikuja na kumkamata. Juan alijaribu kujielezea kwamba pesa huwa anapata kwa njia ya ajabu kidogo, lakini hajawahi kuiba kabisa. Walichosema tu ni kwamba wana njia ya ajabu wanayotumia kupata hizi pesa, lakini hawakuzungumzia kabisa kalamu. Wakawaambia polisi ili kuwaonyesha, semeni mnataka tufanye kitu gani kitokee hapa. Na polisi walipotaja, waliomba wafanye mambo yao bila mtu yoyote kuona. Na kweli walipochora ile gari, cha ajabu likatokea pale pale kituo cha polisi, gari zuri sana. Polisi walishangazwa, na kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa wizi, basi polisi waliwaachia. Na katika usiku ule kuna mtu aligonga mlango, walishtuka wakidhani ni polisi tena wamekuja, lakini kumbe alikuwa ni ex wa huyu jamaa ambaye alimuacha kwa sababu hana pesa miaka mingi iliyopita. Alikuja na kusema mumewe kwa sababu ya wivu wa mapenzi alimpiga kwa sababu ya huyu jamaa ambaye anaitwa Juan. Basi dada aliomba msamaha kwa kumwacha jamaa kwa sababu ya pesa, na alisema anaenda kuchukua talaka na kuachana na jamaa ili arudi tena nyumbani kwao. Mchizi akamwambia wala usiombe msamaha, hakuna mtu ambaye anampenda mtu maskini. Alimkumbusha ya kwamba huyu binti wakati baba yake anaumwa alishindwa hata kumsaidia pesa ya matibabu, na ndipo yule mumewe alipompatia. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuzungumza hapa akiwa amelewa, akaanza kumhadithia huyu binti stori nzima ya ile kalamu ya ajabu, na jamaa akafungua safe moja na kutoa ile kalamu na kuanza kumuonyesha, lakini kumbe huyu mume wa huyu dada alikuwa amefunga kamera iliyofichwa kwenye mwili wa huyu dada, na sasa alijua siri ya ile kalamu ya ajabu. Na huku kuna askari mmoja alikuwa anatoa ripoti ya kwamba kuna gari la kifahari aina ya Ferrari limepotea dukani lilipokuwa linauzwa, na ndiyo lile lile ambalo Juan na rafiki yake kimiujiza walilifanya litokee pale kituoni. Basi akaja hapa na kuambia ya kwamba leteni hicho kitu cha ajabu ambacho mnatumia kuiba hivi vitu, na akawaambia ya kwamba kwa sababu hakuna sheria yoyote inayoadhibu uchawi, basi walete hicho kitu wanachotumia na wala hawataadhibiwa kabisa na sheria. Basi Juan akasema huwa anatumia kalamu na nitawaonyesha ipo humu ndani, lakini cha ajabu alipofungua ile kalamu ilikuwa tayari imeshaibiwa. Na kumbe alikuwa ni huyu jamaa Lee Chang-lee ndio aliyekuwa ameiba, na alikuwa anahitaji kuchora kitu kikubwa sana ambacho alikuwa anahitaji. Ulikuwa ni mjengo mkubwa wa kuonyesha sanaa zake, huku akijenga mijengo mingine ambayo ilikuwa inaonyesha utamaduni wa China. Ulikuwa ni utamaduni ambao unalindwa na haukuruhusiwa kutumika na mtu mwingine, na alimchukua yule mpenzi wake na kumfunga hapa, na alichora picha ya mwanamke mrembo kutoka kwenye gazeti na alitokea ili amuoe. Na kweli huyu dada alikuwa ni mrembo na alikuwa kwenye onyesho, lakini ghafla tu alipotea na hakuna yeyote aliyemuona tena. Basi polisi waligundua ni yeye ndio anayefanya matukio haya, kwa hiyo walikuja na kumwambia hiyo kalamu haitengenezi tu kitu kutoka sehemu nyingine, bali inavichukua sehemu nyingine na kuvileta alipo, kwa hiyo huo ni wizi. Lakini Changli aliendelea kusisitiza ya kwamba hajafanya makosa yeyote, bali alichofanya ni kuchora tu. Basi huyu mshauri wake Kilaza akamwambia achore sayari nyingine ili wapotelee huko kabisa, mbali kabisa na hawa polisi. Kwa hiyo alichora ndege ya alien na ghafla kweli ile ndege ilitokea pale pale. Lakini wale alien wa mwanzo walitoka wakiwa wameumia sana na kuuliza ya kwamba ni nani ambaye aliokota kifaa chao walichokiacha.
Lakini cha kushangaza, kila mtu alishangaa Changli alijenga kifaru na tayari alikuwa ameingia yeye pamoja na msaidizi wake, na akawa amekinyoshea kile kifaru kwa wale alien, lakini bila hata kutumia nguvu wale alien walirudisha ule mkonga na kuunyoosha kwake alipo kule ndani. Basi Changli alikuwa hana nguvu yoyote kwa hawa alien, kwa hiyo walimpiga sana kwa makosa ambayo aliyafanya. Basi walirudishiwa kalamu yao, lakini huyu alien alichukia kwa sababu waliibadilisha na kuwa kama kalamu ya kawaida tu. Alimnyanyua Huan Li kwa hasira sana, lakini ghafla jamaa aliyeokota kalamu alikuja na kusema ukweli. Akasema yeye ndio aliibadilisha kuwa kalamu ya kawaida na Changli kwenye hilo hana makosa. Hawa alien walimpenda jamaa kwa sababu amekuwa mwaminifu, na akasema ya kwamba hata kwenye sayari yao pia kuna watu wazuri na wabaya kama huku. Basi waliamua watachukua kalamu yao na kuondoka kwa amani, lakini kabla hawajaondoka, Wane aliwaambia ya kwamba ana ombi moja tu la mwisho. Aliomba kila ambacho walikichukua kwa watu wengine basi kirudishwe kwa wenyewe. Basi walikubali, na kweli ghafla kila ambacho kiliibiwa kikaanza kurudi kilipotoka. Bahati mbaya hata macho ya huyu dada pia yalirudi yalipotoka, na hata nguo ambazo Changli na mwenzie walizichora zilirudi kwa wenyewe na wakabaki uchi. Lakini hawa alien walipoangalia eneo hili kulikuwa kumejawa na polisi, helikopta na kila kitu. Basi wakajua kila kinachotokea hapa ni kwa sababu yao wenyewe, na hata ile ndege yao ya ajabu ilikuwa iko mbali na wao kuweza kuipata kwa sasa. Kwa hiyo walichofanya, walianza kuzunguka kwa namna ya ajabu na kupotea kabisa eneo hili kabla hawajakamatwa. Basi polisi walikuja na kumkamata Changli kwa makosa ya kumteka huyu binti ambaye ni mrembo, na walimpongeza jamaa ya kwamba aliamua kurudisha vitu kwa wenyewe. Lakini mke wa Changli pia alikuja akilalamika na kuomba msamaha kwamba alimwacha jamaa kwa sababu tu ya pesa, na pia akamwambia wala hakujua kama alikuwa na kamera ambayo ilifanya apoteze kalamu. Hadithi ya ile kalamu iliishia hapa na maisha yakarudi kuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Juan alimuoa yule dada kipofu na waliendelea na maisha yao, na bahati nzuri pia walipata mtoto mmoja pamoja. Katika mtandao wa Instagram pamoja na TikTok ninatumia Metrixtz_tz. Nikukumbushe tu ya kwamba sapoti yako ni muhimu kwa kulike, kusubscribe na hata kucomment ulichopenda kwenye filamu hii ili tuendelee kuwa pamoja kwenye filamu nyingi zitakazofuata. Until next time, bye bye.